Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi juu ya story ya huyu mdada ambaye kwenye mitandao ya kijamii anatumia jina la She is Crying Baby au Haveland, kusimulia kwamba kwenye party ya Zuchu, party ya Jux, Diamond Platnumz bwana alimfuata na kumkisi tena mbele za watu bila aibu, kitu ambacho huyu mdada anasema kilimfurahisha sana Diamond Platnumz kumkisi na vitu kama hivyo. Sasa nadhani tumsikize hapo.
Wenyewe wamesimama hapa, sisi tukasimama hapa. Ndio hivyo. Akatuuliza like mnakunywa nini? Nikamwambia champagne. Champagne gani? Tukaagiza Moet. Alafu unajua Moet yetu walikunywa hadi wale wadada wale wa kule pembeni.
Yaani sisi tumeona kiglasi kimoja.
Sisi tumekunywa glasi moja moja, zimenywewa na watu wengine.
Yaani moja ilivyoisha ndo basi. Mimi kwangu ilimwagika ni ndo basi. Ila ile mkaka alikuwa anagawa kwa wale wadada wengine yani
Na ndio maana akawa anataka kufanyaje kutumiminia, kwa sababu wale kule si wasingeongezewa vinywaji, kwa akawa ana depend sisi vinywaji vyetu vikiisha tukitaka vingine ndo wanywe na wale kule.
Zilikuja mbili lakini tuliambulia glasi moja moja.
Glasi moja moja, imagine. Basi nakwambia the guy alinikosha pale alionipa ile cup nimshikia. I was like, huh.
The D.
Yeah. Alikuwa amekaa pale juu na mwenzio wanacheza, wanakunywa, wanapiga picha. Akaniambia shika this cup, nikawa nimemshikia. Akaniambia nipe.
Iko very romantic yule mkaka.
Umeona sidanganyi?
Iko very romantic. Yaani nimeona jana. Hata alipomwambia mkaka tuondokeni. Yule mkaka akatutanguliza kwanza sisi, akapata yeye.
Tumetanguliza tukabebwa mkono kwanza, tukashikwa mkono, twendeni.
Akapata yeye. Wadada wote aliwaacha pale.
Wadada wote wakabaki kule nyuma.
Wanashangaa.
Ndo anakuja kuambia haya tajiri anaondoka na nyie ndio, I mean twendeni. Tukabadilisha location huko sasa ndo mambo tele tele. Alikuwa hataki nikae, nataka tuchezage. Nikamwambia sasa mimi sijazoea kucheza mdundiko. Hey, we kissed in front of people. Afu unajua a lot of girls pale walikuwa wanamtaka.
Alikuwa
Especially
Lazima.
anaangalia kwanza, yani huyu mmoja
hey, anachoma betri. Sijamute.
hujameti?
Hawajasikia lakini. Hawajasikia.
Alikuwa yani kama vile wadada wanamtaka pale.
Lazima.
Mbona mkaka anacheza na huyu mdada alafu yani muda wote yuko na online.
Wakawa wanaangalia like no.
Kwa hiyo unajua wadada huyu.
Hata nikimwambia
Kuna yule mdada alikuwa amevaa nguo ya chuchu.
Kwa hiyo ulikuwa umebaki peke yako. Isolated. Maskini.
alikuwa anashuhudia penzi la Bwana.
Kuna mdada alikuwa amevaa nguo ya chuchu alikuwa anamtaka yule mkaka. Mdada anataka huyu. Yaani anataka kuweka amekaa pembeni hadi kiuzuri.
Yaani tafikia mwili wake ana shape yule I mean tafikia amefanya surgery.
Yule anavaa gauni jekundu kafanya surgery.
Ah.
Kafanya surgery. Yaani hapa hana kiuno kabisa.
Hamjasikia, mmemsikia nani? Nani?
Hana kiuno, hana tumbo. Alafu anataka. Hey.
Kama malaika.
Lakini the guy kaniambia mama amka amka amka. Nikamwambiaje cheza kidogo mwenyewe, take your time like explore, chukua hata demu hapo cheza naye. Akaniambia sitaki. Simama hapo cheza. Anakuja aishike hivi shingoni. Oh my God. Ha? Sio crush wako.
Yaani labda alikuwa hana simu.
The D, eh.
The D.
Alikuwa na simu.
Kwa hiyo ushiki simu.
Nilikuwa sishiki simu, anachukua simu, anaishika hivyo. Nikitaka maybe kuitumia kidogo ndo anasema do you need your phone? Naambia ndio, anasema nachukua. Hapo akini bwana hata alikuwa anipi simu nikwambie. Yaani alikuwa anatembea na hivi at least tunatoroka.
Sijui visa vile utaibiwa simu.
Guy na kublock. Utaenda kuongea huko. Na kublock. Shauri zako. But we kissed in front of people. Alafu unajua kuna ile hali. Unajua mtu mwingine hawezi kufanya hicho kitu public, eh?
Hivi yule mkaka yule shoga alikuwa anamwambia nini pale?
Yupi?
Yule mkaka shoga.
Aha, alikuwa anamwambiaje? Mimi I don't know. Mimi I've been with a lot of girls, but huyu dem nimemuelewa kishenzi, sijui kwa nini. Then akaniambia, hey babe, I'm a diva. Okay? My boss anakupenda. I was like, I don't know if you unasema ukweli but
Amechanganyikiwa.
ndio hivyo tu akawa ananipampu pampu pale kwamba anapendwa mtoto wa watu. Kwamba wizi mtupu.
Haijalishi.
Nimesema endeleeni na wabloku. Husna.
Hichi umekinunua lini?
Keneni baby. Hiki.
Kistani.
Nimetoka nacho toka China. Ila trust me, yesterday sikuenjoy.
He?
Ile day before ndo it was hot. Jana hata walikuwa hawaimbi.
Ila day before si amkukisi.
Hey? Tulikiss wewe in front of people. Hey, he doesn't care, nikwambie hajali. Hajali. Hey. Akitunzwa hela napewa mimi dada. Nikimrudishia anasema za kwako hizo. Like why unaipa benki hela? Why unaipa benki hela? Moli huko nyie ndo mnakoongea, niwaambieni. Nia yenu tu hapa ni
Watu bwana wamemtaja sana Zuchu, anamwambia Zuchu bwana ako vipi tena? Kukisikisi watu hovyo tena mbele za watu bila aibu, na wanakuja kujitangaza kwenye mitandao. Huyo anasema kwamba wakiwekewa mikausho, huyu kaka anaringa, ana show love wanayaleta mitandaoni, demu wake akasirike. Wanawake sisi ni bure kabisa. Huyu anasema huyu Diamond Platnumz akiwa Amerika anamwaga dola, ila amekukisi tu unatuadisia. Wanawake tutafuteni pesa. Huyu anasema anachezewa akimaliza kwao, Wazanzibari hatuachiki. Huyu anasema eti kabebwa mkono au masikio yangu yana hitilafu. Ila wanawake bwana, akili zetu Mungu tu atusaidie. Yani yo anasema kilichokukosha ni kupewa glasi ushike toba. Anasema may God protect me and never give me this kind of mindness. Huyu mindset by the way. Huyu anasema ila Amanda, anasema huyu ndo Amanda sasa. Huyu anasema kwamba ila wanaume ukicheki comment TikTok live ya kuna boya lina type na kupenda sana. Yaani demo anajimaliza kwa Mondi alafu kuna mchizi anasema nakupenda sana. Huyu anasema kwamba huyu dada ni mdangaji. Anasema kwamba wanaume msiwaumize wake zenu mioyo. Wametulia bado, mnahitaji wadangaji. Anasema wewe unasema kificho, kumbe unachukuliwa video. Da, anasema kwamba Mungu wa mama, Mungu tu atulinde. Huyu anasema kwamba 10 over 10. Huyu anasema msicheke jamani. Huyu anasema kwamba naenda na upepo huyu dada, naomba tupe akaunti yake tukamsalimie. Huyu anasema kwamba akikula uchukue na video ili tuamini, kajinga wewe. Huyu anasema mwenyewe anatafuna kama mtu anatembea, amevaa ndala za umoja ambazo hazimtoshi. Kwa sababu kwamba nyie wenyewe mnatangaza mkikopwa mnaanza kutukana. Huyu anasema kwamba do I think we finally find Tanasha, find Amanda, okay, in Tanasha's voice. Lakini hapa alikuwa labda in Zuchu's voice. Kwa sababu kwamba mke wa mtu mtarajiwa huyo jamani. Huyu anasema kwamba ni swala la muda tu, kila mmoja atachanganyikiwa. Huyu anasema unamtangaza nani sasa? Mdangaji mbovu wewe, shenzi kabisa. Yaani umekisiwa tu unashindwa kutulia, unakuja kutangaza mitandaoni.